Ya afisa wa polisi Ahmed Rashid imekumbwa na ucheleweshaji mwingine baada ya shahidi muhimu kutoonekana mahakamani. Kesi hii inasikilizwa katika mahakama ya Kibera ambapo Rashid anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya vijana wawili waliouliwa Eastleigh mnamo Machi mwaka 2017. Mwanahabari wetu Faith Wangare na mengi zaidi.
You intended to rely on.
Ahmed Rashid aliyekuwa afisa wa polisi anayedaiwa kuwa katika kitengo maalum cha kukumbana na uhalifu anahutumiwa kumuua Jamal Mohamed na Mohamed Dahir mnamo tarehe 31 Machi mwaka 2017 nje ya Mall Shopping Complex, Eastleigh, Nairobi. Kesi hii inaendelea katika mahakama ya Kibera mbele ya hakimu Diana Kavedza. Hivi leo ilikuwa imepangwa kuendelea na ushahidi kutoka kwa afisa aliyekuwa ameambatanishwa na mamlaka ya mawasiliano ya Kenya.
Due to the lack of the physical firearms in court, the prosecution has been constrained to apply for adjournment.
Hakimu Diana Kavedza alielekeza kwamba kusikilizwa kwa kesi kutafanyika Juni 24 na 25.
You know why you have those 2 days? You may close and do submissions. Prepare yourselves. You may close and do submissions the following day.
Faith Wangare, Runinga ya TV47.